Audio Jungle. Audio Jungle.
Asante sana ndugu watazamaji wa Alliance for African Farmers Party AFP Online TV. Leo tumemwita mwenyekiti wa chama chetu, chama cha wakulima Alliance for African Farmers Party, Mheshimiwa Sudi Said Sudi. Yeye ni jemedari wa siasa za kule Zanzibar, lakini pia na jamhuri pia anazifanya, lakini ni nguli wa siasa kule visiwani Zanzibar. Na leo tumemwita katika studio zetu kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusu Zanzibar, jamhuri na watu mbalimbali wa Zanzibar na watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kubwa ambalo leo tumemwita mwenyekiti wetu haje atueleze nini madhara ya maneno ambayo yamezungumzwa pale katika bunge lile la katika baraza la wawakilishi pale Zanzibar, ambayo maneno hayo aliyazungumza naibu waziri wa mawasiliano kuhusu hali ya Zanzibar kwa maana ya Unguja na kule Pemba kwa maana ya maendeleo. Mheshimiwa Sudi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu sana kwenye studio zetu za AAFP Online TV.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuanze na hili kauli ile ambayo amezungumza naibu waziri wa mawasiliano pale kwenye baraza la wawakilishi pale Zanzibar, lina hali gani ya wewe kama mwenyekiti, lina hali gani ya utofauti katika jamii? Karibu.
Asante sana. Kauli ile ambayo aliitoa naibu waziri wa mawasiliano Zanzibar ni kauli ambayo imeleta madhara makubwa, na serikali inahitaji kuyaangalia madhara hayo kwamba yanawezaje kuifikisha hatua za maendeleo kwa upande mmoja na upande wa pili. Serikali ina wajibu wa kuiangalia sana kauli ile. Ile ni kauli ambayo ni ya kibaguzi na imepokewa vibaya sana na Wazanzibari wa Pemba. Wameipokea vibaya sana kusema kwamba hakuna haja ya kutengeneza barabara Pemba kwa sababu Wapemba wanahama kuja Unguja na wanarudi Pemba kwa kwenda kupiga kura tu. Ile ni kauli mbaya sana kwa serikali, kwa sababu tunachokizungumza pale ni Pemba, si Wapemba. Pemba inahitaji kujengwa kama inavyojengwa Unguja, kwa sababu hakuna Mpemba anayechukua kipande cha barabara akaweka ndani mwake akasema hichi nimejengewa na serikali. Serikali inajenga barabara kwa masilahi ya Wapemba, Wazanzibari, wa Tanzania na wageni wote wanaokuja katika kisiwa cha Pemba. Sasa ukisema kwamba hakuna umuhimu wa kujenga kwa sababu Wapemba hawakai, wanakaa Unguja, wanakwenda kwa kupiga kura, ile ni kauli imeleta madhara makubwa na inahitaji Rais wa Zanzibar aiangalie kwa umakini sana, athari yake itakuja wapi, itapelekea nini, hasa yeye kama mtawala. Ukweli ni kwamba lazima pia serikali ijiulize kwa nini Wapemba wanahama wanakuja Unguja, na kwa nini Waunguja hawahami wakenda wakahamia Pemba. Ni sababu zipi? Ni kwamba kila mtu anahitaji kukaa pahala ambapo miundombinu ya maisha inapatikana. Sasa kule Pemba kumekosekana miundombinu ya maisha. Na kwa nini kuwe kumekosekana wakati kule ndiko kunakozalisha pesa kwa 95% za kigeni kwa Zanzibar? Maanake Zanzibar inauza karafuu nje zinazotoka Pemba. Karafuu za Pemba ni 92%, Zanzibar inazalisha 8%. Sasa hizi karafuu zinazouzwa kwa pesa za kigeni, hizi pesa kwa nini zisijenge Pemba na ifikie hatua ya kuweza kutoka kauli kama hizi? Maana yake ni kwamba serikali imemtuma huyu aseme kauli hii kwamba haina umuhimu kujenga kule. Sasa kama imemtuma, sisi tunasema kwamba haiwezekani kauli hii itolewe na mtu kama yeye.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema kwamba maendeleo huwa yanafata watu na sehemu ambayo ina watu wengi na maendeleo yanatakiwa yawe mengi. Unadhani kwa kauli yake kuwa Pemba ni watu wa kuhama, maana yake watu hawaishi pale Pemba, ni vibaya kusema kwamba maendeleo yaanzie Unguja kwa maana kuna movement ya watu wengi kuliko Pemba?
Ni vibaya kwa sababu mtu hawezi kuzalisha halafu akaekwa na njaa. Pemba ndio inazalisha pesa hizi zinazojenga Unguja.
Unguja imejengwa kwa pesa za Wapemba za karafuu. Na hii sio kama nimeanza juzi, tokea wakati wa mfalme. Anachukua karafuu za Wapemba, anauza, anajenga Unguja. Wamekuja na watawala wengine wanachukua karafuu za Wapemba wanauza Unguja. Wamezishusha bei mpaka ilifikia hatua karafuu ni shilingi 3 na senti 35 kwa ratili. Mimi nakumbuka hiyo. Licha ya kwamba leo serikali imepandisha bei, karafuu inauzwa kwa shilingi 19,000, 13,000 kwa kilo, iliyokuwa labda ukisema pishi moja inafikia labda 19,000, kiasi ambacho ni bei ndogo. Licha ya kwamba manake tunadharauliwa, hatuna haja kujengewa barabara na vitu vingine, lakini na bei ya karafuu imedharauliwa. Haiwezekani kwamba Tanga karafuu kilo shilingi 25,000, Pemba ununue shilingi 13,000. Haiwezekani kwamba pale Tanga panazalishwa karafuu zinauzwa kilo 25,000 na watu wanasufuata mashamba. Leo serikali inalazimisha kununua karafuu shilingi 13,000 Zanzibar, na si ruhusa mtu yoyote kusafirisha karafuu, ni kosa la jinai, na ukikamatwa lazima ufungwe na utaifishwe na hicho chombo kitaifishwe. Hiyo ndio sheria ya Zanzibar. Kwa nini? Kwa sababu karafuu ina umuhimu wake wa kuipatia Zanzibar pesa za kigeni. Na pesa hizo sasa, kwa nini zisijenge barabara Pemba? Leo barabara za Pemba zote zimekuwa kama bao la soko, mashimo kila pahala. Yaani huwezi kwenda, accident kila siku zinatokea kwa barabara zilipokuwa mbovu. Watu wanaogopa hata kuendesha magari yao ya luxury, hayawezi kwenda. Mheshimiwa Rais jana amekwenda Pemba. Njia nimeishuhudia mimi mwenyewe, gari la mawasiliano linapita likifukia mashimo kwa sababu yeye atapita kwenda mkoani. Lakini kabla ya kupita yeye, wisho ilikuwa hakuendeki. Mgonjwa anazaa njiani, mama mjamzito anazaa njiani kwa mashimo. Mashimo yaliyokuwa manake ni ya aibu. Kisiwa kinazalisha pesa, kisiwa kina watu, kisiwa kina magari, kisiwa watu wanakwenda akirudi. Bandari kubwa ya kutegemea ni mkoani, lakini hakuendeki. Mashimo mpaka ndani ya roho. Njia nzima imekuwa na mashimo, kama vile watu wanaocheza kete kwenye barabara. Baskeli haiwezi kwenda mbio, pikipiki haiwezi kwenda mbio, Vespa haiwezi kwenda mbio, bajaji haiwezi kwenda mbio, gari haliwezi kwenda mbio. Mashimo ni mengi mno. Na ukija katikati ya mji kuna mashimo hivyo hivyo, yamejaa kibao. Halafu mtu anaothubutu kusema kwamba hakuna haja ya kujenga barabara Pemba kwa sababu Wapemba wanaondoka. Sisi tunasema kwamba hii kauli lazima serikali iangalie athari yake itakuwaje baadaye,
Kwa kauli hii ya naibu waziri wa mawasiliano ina viashiria vya ubaguzi katika serikali ya mapinduzi Zanzibar.
moja kwa moja, kwa sababu yeye rais aliyemteua alimwambia kwa wewe utakuwa waziri wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na kwa kuwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ina hold visiwa viwili, lazima hakikishe kwamba maneno na lugha zinakwenda sambamba kati ya huku na huku, lakini asitoe lugha kwamba maanake barabara za Pemba zina milima mingi, kwa vile ukitengeneza pesa zake ni nyingi kuliko barabara za Unguja. Kwani huku Pemba zile karafuu kule juu ya milima hazitakiwi? Maana huko juu ya milima ndiko iliko mikarafuu. Mbona zinazuiwa zisiende kuuzwa nje na si ruhusa kusafirisha? Maana yake ni kwamba hata kama kuna milima, jenga barabara kwa ufanisi ili Wazanzibari waweze kujivuna kwa visiwa vyao vyote viwili. Huyu rais anaongoza visiwa viwili. Akienda Pemba ni kwao, akija Unguja ni kwao. Akija Pemba ni kwake, akija Unguja ni kwake. Huyu amehold utawala wa visiwa viwili na ameapa kulinda katiba, na katiba haijabagua. Katika awamu ya Dr. Ali Mohamed Shein alikuwa na tabia ya kujenga Unguja na akajenga Pemba, kitu kile kile. Anakijenga Unguja, anakijenga Pemba, anakijenga Unguja, anakijenga Pemba.
Sasa
Hii ndio ilikuwa tabia yake. Na mawaziri wote wa Dr. Ali Mohamed Shein walikuwa wanaridhika na hoja hii. Sasa mimi nashangaa kwamba yeye huyu anaweza kusubutu kusema, halafu mule ndani ya baraza watu wakawa wanapiga makofi. Makofi yana tafsiri mbili. Maana kicheko si furaha. Huwezi kumuona mtu anacheka ukasema kafurahi. Hujui moyo wake ulivyo.
Kwa hiyo wale walikuwa wanamdanganya na wanadanganya serikali kwamba wamefurahi kwa kauli ile. Si kweli. Wapemba mimi nawajua. Nawajua vizuri, maana nimezaliwa Pemba, nimekulia Pemba, nimesoma Pemba, nimeoa Pemba, nimejukuu Pemba, mpaka leo niko Pemba. Kwa hiyo nawajua Wapemba wakoje. Kwa ile kauli ya kupiga makofi pa pa pa, wakafikiri wanamshangilia hata tena, manake inasemekana mpaka viongozi wa juu wa kitaifa walikuwepo pale wakipiga makofi. Hai make sense kwamba walipiga kwa furaha. Hakuna mtu ambaye unamdharaulia kwake halafu akafurahi. Si kweli. Ile kauli ina madhara, na rais aangalie, Wapemba hawajui. Wapemba anawaona tu barabarani, anawaona kwenye mikutano, lakini hawajui wanaishi vipi, wana elements zipi. Kwa hiyo kauli ile lazima rais aiangalie kwa umakini sana, na italeta athari gani. Na hii, huyu kijana ambaye amekuwa na tabia ya kutoa kauli kama hizi, kashaleta viashiria vingi pale Zanzibar ambavyo vina mitafaruku, huzalisha mitafaruku katika serikali. Huyu huyu alizungumza katika ufunguzi wa boti mkoani, maneno yale yakawapa RST wakataka kujitoa kwenye serikali, na hiyo ndio target yao, ni maneno yale yale ya huyu huyu. Sasa rais bado anamkumbatia Mheshimiwa Rais huyu nge kwenye koti.
Kwa wito wako ni nini kwa Mheshimiwa Rais?
Huyu wito wangu aangalie, je, athari ya maneno yale yatakuwaje? Je, kutakuwa na impact gani kwa Wapemba? Je, Wapemba wamelipokea vipi lile? Na ni vipi suluhisho lake? Maana kuna waziri wa Kipemba mmoja katika awamu fulani iliyopita alijiuzulu kwa sababu meli ilizama tu. Na yeye Mheshimiwa Rais amezaliwa na mzazi wake alijiuzulu kwa sababu wafungwa tu walikimbia. Je, huyu kauli hii aliyoitoa ya kumfanya visiwa viseparate mawazo ya rais na uongozi wa rais, ataendeleaje kumshikilia? Ni uamuzi wake, lakini tunamwambia aangalie kwa umakini sana tunakoelekea. Na mtu ambaye haijui Afro Shirazi hayajui mapinduzi ya Zanzibar. Mtu ambaye haijui Afro Shirazi basi hayajui mapinduzi ya Zanzibar yalikuja kwa sababu gani na madhumuni gani. Mapinduzi ya Zanzibar hayakuwa na ubaguzi wa Pemba wala Unguja. Na Mzee Karume alikuwa yeye mwenyewe ana joint watu wa namna zote, mpaka mabaniani, Wahindi, Waarabu, Washihiri, Wamanga, wote walikuwa Afro Shirazi ni chama chao. Wakashiriki kikamilifu kumsupport Mzee Abeid Amani Karume. Na baada ya kupata serikali, Mzee Abeid Amani Karume aliwachagua vijana wengi wa Kiarabu akawapa serikali. Akawaingiza kwenye serikali bila ubaguzi.
Hilo
Akachukua Wahindi akawaingiza. Kwa maana gani? Alitaka ule umoja. Leo akitokea mtu akaanza kuleta huyu Pemba hakuna haja, Pemba hakuna haja, haiwezekani.
mgao.
Haiwezekani kusema we kwamba Pemba hakuna haja kujenga, maana watu wanaondoka. Wanaondoka kwa nini? Jiulize wewe si serikali. Jiulize kwa nini. Lakini kama unataka kupeleka miundombinu Pemba, kwani unawapelekea Wapemba ndani ya majumba yao? Au unatanua miundombinu itakayowafanya watu wafikirie kurudi kwao? Leo ikiwa maji hayapatikani, barabara hakuna, umeme hakuna, mambo yote facility za afya hakuna, unafikiri watu si watakuwa wanahama tu, wanakuja Unguja, wisho Unguja itakuja kuzama.
Sawa sawa.
Wakati serikali ina uwajibu wa kuangalia hilo. Lakini mtu wa kwanza ambaye ameapa kulinda katiba na kulinda maslahi ya Wazanzibari ni rais. Kwa hiyo angalie, je, lugha hii ina maslahi? Kama haina maslahi, ajue namna ya kufanya. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Wakulima AFP, Mheshimiwa Soud Said Soud. Umezungumza vitu vingi vizuri na fikiri Wazanzibari watakuelewa wakija kukuangalia hii habari baadaye, watakuwa wamekuelewa vizuri. Na mimi kama mwongoza vipindi wa TV ya AFP Online TV niseme tu kwamba watu wa Pemba wawe na utulivu juu ya kauli hii. Kauli hii imetoka kwenye serikali na wadau mbalimbali ambao ni viongozi wa vyama vya siasa ikiwemo Mheshimiwa Sudi amejaribu kulizungumzia jambo hili kwa maana ya Ya kulani hii kauli. Kwa hiyo niwaombe pia Wazanzibari wale ambao wako kule Pemba wawe na utulivu. Nafikiri serikali hii ni sikivu, wataangalia maneno haya, wakiyaona yana madhara makubwa watachukua hatua ambayo wao wanaona inastahili kuchukua. Mheshimiwa Sudi, tukupongeze sana kwa ujio wako. Nafikiri umetoka Pemba mpaka kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kipindi. Tukushukuru sana.
Asante sana.
Sana, tukutakie kazi njema. Tunaamini sauti yako itakuwa ni sauti ya kuwakomboa Wazanzibari kwa ujumla, bila kujali Unguja wao, bila kujali Upemba wao. Karibu sana, nikutakie kazi njema.
Asante sana. Asante.
Asante. Tulikuwa na mwenyekiti wa chama cha AAFP Mheshimiwa Sudi Said Sudi akijadili kuhusu kauli ya naibu waziri wa mawasiliano aliyozungumza kule kwenye baraza la wawakilishi kule Zanzibar, kwa maana ya kuelezea hali ya Unguja na Pemba katika kuleta maendeleo, akiwa anasema kwamba watu wa Pemba ni watu ambao wakuhamahama, kwa hiyo maendeleo kidogo yaweze kuchelewa namna kama hivyo. Kwa hiyo tulimuita leo hapa mwenyekiti kujadili hiyo hali ikoje kisiasa, lakini ikoje kijamii kwa ujumla. Asante sana, usikose kufuatilia chama cha wakulima AAFP kwa ajili ya kupata habari mbalimbali. Asante sana.